Hatua ya Urusi kuivamia Ukraine ni jambo ambalo limewashtua wengi katika nchi jirani ikiwemo Finland ambayo ilivamiwa na wanajeshi wa muungano wa Sovieti wakati wa vita kuu ya pili vya dunia. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo, msimamo wa wengi umebadilika na wengi wanataka nchi hiyo ijiunge na muungano wa kujihami na nchi za Magharibi, NATO, licha ya Rais Putin kutoa vitisho vya kijeshi na kisiasa ikiwa nchi hiyo itafanya hivyo. Alex Muriithi anatueleza zaidi.
Shughuli ya kushika doria ikianza katika mpaka wa Finland, mambo yanabadilika hapa. Urusi kuivamia Ukraine ni jambo limewashtua watu Finland, na raia wengi wa Finland sasa wanataka kutupilia mbali hali yao ya zamani ya kutoegemea upande wowote na kujiunga na muungano huu wa Magharibi. Nguzo hii nyekundu ni alama ya mahali mpaka Urusi unaanzia.
And so as a direct consequence of the invasion of Ukraine and of Russia's heavy-handed warning to Finland not even to think about joining NATO, this could one day be the border between NATO and Russia.
Na kama hatua ya moja kwa moja ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni onyo kwa Finland, kamwe isithubutu kujiunga na NATO. Siku moja huu huenda ukawa ni mpaka kati ya NATO na Urusi. Ni kinyume kabisa na Urusi ilivyotaka.
It's the precise opposite of what Russia wanted.
Katika kituo cha kuvuka mpaka, msururu wa Warusi wanaoingia nchini Finland. Kuna uvumi kwamba huenda Rais Putin hivi karibuni akatangaza hatua za kijeshi, na wengi ambao hawakubaliani naye kuhusu uvamizi wa Ukraine wameanza kuondoka katika kuepuka matatizo kutoka kwa mamlaka. Mmoja wao ni mwanafunzi huyu.
We tried to do something with our government, but
Tulijaribu kushirikiana na serikali kufanya jambo, lakini hatukufanikiwa.
it's nothing.
So while Vladimir Putin is in power, nothing much can be done.
Kwa hiyo Vladimir Putin akiwa madarakani hakuna lolote linaweza kufanyika. Kihistoria, Finland haipendelei kuegemea upande wowote, lakini Ukraine na onyo la Urusi limebadilisha hayo. Uungwaji mkono wa wanachama wa NATO umeongezeka.
Some people have been saying that we should actually take this back and we should ask.
Mjini Helsinki, wanaume wawili wakiwa katika jumba hili la ghorofa na kompyuta yao ya mpakato walianzisha mageuzi. Wao pamoja na marafiki watatu walizindua kampeni ya kutaka kujiunga na NATO. Sasa wana zaidi ya sahihi 70,000. Zimetosha kulifanya bunge kulijadili swala hili.
Bit scary, yeah, and really remarkable that just five guys on the internet could actually change the world.
Inashtua na kweli ni jambo la kushangaza kwamba watu watano kupitia internet wanaweza kuubadilisha ulimwengu. Tulitaka sana kuwafanya wanasiasa wetu kuwa na mazungumzo haya ya kujiunga na NATO.
We really wanted that our politicians should have this discussion about joining NATO.
Serikali ya Finland inaelekea inaliunga mkono swala hili kwa tahadhari.
I'd say no rapid changes, no changes this week or next week.
Ningelisema hamna hatua za haraka wiki hii au wiki ijayo, lakini ndiyo, watu wanalifanyia mjadala na kwetu sisi ni muhimu kwamba NATO iwe tayari kutupokea.
But yes, people are debating, and for us it's very important that NATO doors open for us.
Ikiwa eneo hili litabadilika kutoka mpaka usioegemea upande wowote na kuwa sehemu nyingine ya NATO katika kukabiliana na Urusi, ni jambo litaikasirisha serikali ya Urusi. Kinachofikiriwa hapa ni kwamba katika mazingira haya mapya, Finland itakuwa ni salama zaidi chini ya ulinzi wa NATO. Alex Muriithi, BBC.